Finally, ODM party has managed to kick out Edwin Sifuna as their SG. Yes.
Team Linda Tumbo, team ya Linda Tumbo, ODM Linda Ground. Muliapa ya kwamba relationship yenye Raila aliweka kati ya Wajaluo na Waluhya lazima muharibu na lazima iishe. Leo tumeona Edwin Sifuna ametolewa kama Secretary General wa ODM. Mimi nataka kuambia Oburu Odinga na Gladys Wanga hivi. Sisi hatuna haja na nyinyi. Sisi kama watu wa timu Linda Mwananchi tuliwaambia ya kwamba league ya politics yenye tunapiga ni tofauti sana na yenu. Sisi tuko Champions League, yani tuko national, tunapiga national politics. Nyinyi mnapiga local politics, yani politics ya kijiji, siasa ya Wajaluo. Lakini sisi kama timu Linda Mwananchi tunafanya national politics, yani sisi kwa siasa yetu tumeunganisha Wakenya wote. Hmm? Leo mmeenda mkatangaza ya kwamba mmetoa Edwin Sifuna kama Secretary General. Hmm? Na hapo nyuma mlituambia ya kwamba Edwin Sifuna mlishatoa na mkaweka nani? Catherine Omanyo. Kumaanisha bado mlikuwa mnatufikiria, bado mlikuwa mnafikiria Sifuna. Mimi nataka kuambia leo ya kwamba relationship kati ya Wajaluo na Waluhya, hii relation ilitengenezwa na Baba Raila Amolo Odinga. Na sisi kama watu wa timu Linda Mwananchi, sisi tunapigania na tunataka tu retain legacy ya Baba Raila Amolo Odinga. Wakati yenye mlifukuza Sifuna na mkafukuza Osotsi na mkafukuza Caleb Amisi, sisi kama Wajaluo wenye tulipenda baba na ukweli, tulisema hawa watu ni mandugu zetu na tumekuwa mashemeji for long. Ndio maana tulichukua hawa watu tukatengeneza Linda Mwananchi, na sisi tulisawasahau kitambo sana. Mimi najiuliza eti leo mnasema bado mnataja jina ya Edwin Sifuna na mlisema ya kwamba nyinyi mko ODM, nyinyi mko na Secretary General yenu, mko na party leader. Mimi nashangaa sana. Oburu Odinga party leader ni Mjaluo. Nini chairperson?
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So guys manze, unfortunately, finally, Edwin Sifuna has been officially removed from being the SG of ODM. Manze, hii ni story yenye it's crazy, man. Like anyhow, these guys have tried their best. Wamemfight left, right and center mpaka finally wameamua kumchomoa manze. So in the coming days we don't expect nani aseme yeye ndio katibu mkuu, yeye ndio secretary general wa ODM. But this thing manze, it's crazy kwa sababu unajua the thing that ODM doesn't know ni eti they need Sifuna. Sifuna doesn't need them. Kwa sababu all these things zenye wanafanya ndio zinafanya attention zinaenda kwa boys, zinaenda more and more people are now interested with Sifuna. Kuna hiyo pia like kuentoaje kumuonea huruma nini nini, a lot of things manze. Alafu the question that people also ODM people should ask themselves, if Raila angekuwa sahi hai, is this something that Raila could have wanted to do? Is this something that Raila could have done? Unajua hata the former Secretary General Ababu Namwamba was against Raila, but even Raila didn't remove him. He just removed himself. That's it's crazy man. Unfortunately, yani sasa ODM hata surely Sifuna was manze vitu zingine. So Kenyans are angry about this story. Let us listen to more reactions on Kenyans, then we'll come back and talk more. Don't forget to support.
SG ODM Senator Edwin Wakenya Sifuna wamemtoa sasa tena vizuri. But nikushow kitu, kama kuna mtu amepigania hii chama ya ODM ni Edwin Sifuna. Amejaribu, ni watu wa ODM, followers of ODM, you cannot blame him. And I feel now it is about time Edwin Wakenya atuonyeshe mwelekeo sasa vizuri sana. Asanteni sana. Hii kitu hata usimu unaona hata ituumizi roho. Si tulishatoka huko kitambo. Tulishatoka. Ai! The ushering of a new dawn by Edwin Wakenya Sifuna. Oh, the future is bright. The moment is even brighter. New president in the making, man. Sisi, we are literally molding a presidential candidate. Sisi hatuko huko. Lakini kama kuna kitu Sifuna amefanya na nitarepeat, kupigania hii chama amepigania, ameng'ang'ania all he could. Hawa watu walishauza chama kwa Ruto, walishauza chama kwa Kasongo. That is a shell of a party. There is no way he was gonna survive there. There is no way he was gonna remain there. One time, tupataneni Kisii na Nyamira this Friday the 26th of June 2026. Au sio? Tusikie sasa Kenya atatuambia for the first time after wamefanya Kenya wamefanya.
Sifuna ameondolewa kama Secretary General wa ODM officially. Na ningependa kuambia opposition, this young man is the best bet you have kusucceed kwa hii vita mnaenda. He is the best bet.
Kusucceed kwa hichi kinyang'anyiro mnaenda ya urais. Msianze kuangalia ati huyu ni wajuzi kwa siasa, huyu bado ni kijana mdogo, huyu sijui hana pesa. Let me tell you, mwanamke akikutaka kama mwanamme atakuonyesha signs. Na wewe usianze kupatia rafiki yako hiyo pass ati wewe enda mimi sita, anakutaka wewe, si yule mwingine. Opposition, mshaisikia president akiattack huyu kijana in any way? Hana sababu. Yaani Edwin Sifuna ni mweupe kama pamba. President, yani hakuna kitu ni president anaweza muattack nayo. Any other choice apart from this boy, mnaenda kuuma nje asubuhi na mapema. Yani nchi imeiva, inataka huyu kijana. So msianze kusema ati oh, he's still young, hawezi to lead. Hapana. Hawezi wa lead aje? Give this boy the mandate ya kuwa flag bearer wa opposition, na mtaona ile wonders anaenda kufanya hapa mbele, kwa sababu nchi imemkubali.
Tutesea Sifuna sisi kama watu wa Mulembe Nation, as if sisi tuliwahi watesea baba, eh? Lakini nyinyi, the more mna harass Sifuna, the more mna make more popular. Sasa hiyo ODM by next year itakuwa imejaa yellow ya UDA, na once UDA ita request mtu asimame kutoka kwa ODM, sijui watapika pika aje, lakini mjue hiyo chama yenu ya ODM by next year ODM itakuwa imeenda itadedi, acha niwaambie. Sasa kuna watu wengine hapo wanashinda wametuambia, oh, baba alisema tubaki kwa serikali. We ulikuwepo? Unajua nyinyi saa ingine usiogopange kufikiria ndugu bwana. Baba alisema tubaki kwa chama. Sasa hii baba hawezi amka. Wacha tufanye, ndio alisema, lakini sasa si tufanye kwa ile namna yenye haiwezi umiza chama. Sasa kuuza chama kwa UDA ndio vile baba alisema. Surely. Nyinyi.
Manze, welcome to Kenya, a country that ukisema ukweli, like if you're against that, if you're saying the truth, then everybody will fight you, including the people that are saying they are saying the truth, they will fight you. If you fight for the people, the people will fight you. Yani it's crazy, man. Yani kwa sababu Sifuna is always telling the truth. Sifuna is always there to correct the government. Now sasa yeye amekuwa adui wa watu wenye wanasema like we believe in the truth, because ODM believes in the truth, ODM believes in democracy. Now if you believe in democracy, kwa sababu the founder of ODM, Raila Odinga, fought for that democracy. So this actually means that ODM should be a political party of democracy. But if you guys are fighting someone who is fighting, who is just speaking, is expressing his democratic right. Now what do you mean that you guys are democratic? These are things that are crazy, man. But it is what it is, manze. But these are things that are making Sifuna more popular. Just to know that. It is making more people attracted to Sifuna. It is making Waluhya go crazy to be against ODM. You should think about that. You guys mtapoteza numbers. Crazy, man. And if you want, it's yani like Oburu, ay, Gladys Wanga, you are the sijui ni manager ama ni nini. Tell me your opinion down there in the comments. Don't forget to support the channel.